Eh? Au anaona kwamba mimi labda sina akili mimi kukaa hapa masauti namsubiria yeye. Naweza nikashusha hata matofali mimi hapa chini nikapanda nikakaa. Hivi mimi wananionaje kwanza mimi? Yaani nakaa na nitashusha mimi matofali hapa chini. Alafu ndo nakuja saa hizi. Umenikanyaga bana na wewe. Ina maana ulikuwa uone pa kupita pako nje nikanyage vidole? Au uone kwamba mimi nimevaa ndala mpya? Au mpaka nikupige na tofali, nikupige na jiwe ndo uamini kwamba mimi na hasira na wewe?
Samahani.
Samani yako mimi inanisaidia nini na umesha nikanyaga hapa? Weka hapa na mimi nikukanyage.
Bahati mbaya nisamehe jamani.
Weka mguu na mimi nikukanyage. Wewe unafikiri mimi hata sio mjinga wewe. Unasemaje sasa? Unasemaje? Unataka kuniambia nini? Kwanza umeniweka masaa yote hapa na kusubiriaga wewe tu. Mimi nafikiria sina kazi za kufanya au labda unaniona mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga.
Sasa mbona unakuwa mkali? Basi taratibu.
Unaniuzi sasa tatizo lako na wewe, eh? Mimi nakupenda lakini sasa wewe unakuja unanikanyaga kweli. Unanikanyaga kabisa, unanikanyaga bila sababu.
Basi samahani, punguza hasira basi.
Aya, niambie baby, kipenda roho, kipenzi changu. Unaniuziki tu, sema tu na wewe naye kuna muda. Ulikuwa unasemaje?
Nimetoka hospitali, nimetoka kupima.
Ulikuwa unapimba kitambaa cha suti. Suti si hata hii tu mimi nitavaa kwenye harusi yetu. Mpaka uende ukapime ingine kweli na wewe naye kweli jamani.
Jesus is Lord.
Sio hivyo bwana, na hebu kwanza nisikilize basi. Nimetoka kupima hospitali, mimi nina mimba.
Sasa kumbe una nyumba. Sasa hiyo nyumba baby, hem sogea kwanza karibu. Hiyo nyumba tunatafuta wapangaji, tunawaweka, alafu na sisi tunachukua chumba kimoja. Kimoja tunafugia ng'ombe, alafu kingine tunawapangisha sasa. Kwa wanatupa sisi hela ya kodi.
Hivyo umenielewa vizuri lakini.
Jamani, Bageshi, umesema una nyumba au umesemaje?
Nimekwambia hivi, mimi nina mimba, yani ni mjamzito.
Ah, kumbe una mimba.
Eh.
Sasa mimi mwenzako mimi sijajua una mimba. Nikajua labda una nyumba. Kumbe mimba. Mimba ya nani?
Ya kwako.
We. Unaniambia mimi nitakupiga jiwe? Au unafikiri mimi nashindwa labda kukupiga na tofali, mimi unaniambia nina mimba mimi? Wewe. Mimi sio mwanaume wa huku, mimi ni mwanaume wa Mwanza, sitaki mambo ya kijinga. Haya, mimba ni ya nani? Nani ana mimba?
Mimba nayo mimi lakini ni ya kwako, wewe ndio ulionipa.
Ungenyosha sasa maelezo vizuri. Sasa unavyosema mimi nina mimba nikajua labda mimi ndo nimenanili. Maana mimi ndo niende leba nikazae. Ah, kwa kumbe mimba unayo wewe. Sasa una mpango gani Bageshi na hiyo mimba sasa?
Mimi nataka nikaitoe.
Ukaitoa hiyo mimba, una namba za wakala wewe wa kutolea wewe? Unazo namba za wakala au umekuwa wakala wewe mwenyewe siku hizi?
Yaani sio muelewa. Yaani nataka nikaitoe mimba, naenda hospitali nikaitoe niwe sina mimba tena.
Ah, kumbe ukaitoe. Kutoa shilingi ngapi?
500,000.
Jesus is Lord.
500,000.
Ndio.
Ah, sasa kama ni 500,000 wewe fanya hivi. Mimi nina wazo hapa ili tusipoteze hela, sawa? Unaonaje hiyo mimba uitunze? Alafu ukishaitunza ukazaa. Ukishazaa huyo mtoto mimi nitamuua tu mimi mwenyewe tuokoe hela.
Unasemaje wewe?
Wewe zaa, ukishazaa mtoto nitamuua tu mimi mwenyewe, mimi sina hela za kuchezea.
Allah, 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 Allah.